Imempa mamlaka ya kuingilia ili kuona kwamba performance ya halmashauri inafanyika. Kwa hiyo kitendo kilichofanyika ni chema na halmashauri yake inapata service levy toka kwenye mgodi 1.5B, wanapata corporate social responsibility bilioni 5. Kwa hiyo kama kuna hali ya kifisadi ambayo imefanyika na tume aliunda, kwa hiyo ni sahihi kuhakikisha kwamba anadhibiti matumizi ya fedha. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya swala hilo naomba niingie kwenye swala letu la mkoa wa Katavi. Kwa mkoa wa Katavi tumepangiwa bilioni 3.6. Ni fedha ambayo haitoshi. Tuna mtandao wa barabara kilomita 2563, lakini ambazo zilihakikiwa na ile tume ni kwenye 2400 na kitu, tofauti ndogo sana. Lakini katika mtandao huu kilomita 24 ndio ni lami ambayo ni asilimia 1, kilomita 511 ambayo ni asilimia 20 ndio barabara changalawe, na kilomita 2027 ambayo ni asilimia 79 katika mkoa mzima wa Katavi ni za udongo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na changamoto hii ya ufinyu wa bajeti ambayo tunatangiwa mkoa wa Katavi, naomba sana Mheshimiwa Waziri Jafo na watendaji wa TARURA, na kama mko mundani, naomba mlichukue hili randama hii mkaiboreshe, mtuongezee na hiyo angalau bilioni 5, kwa sababu mkoa wa Katavi tunatunza mazingira, tuna mvua nyingi, tunapeleka maji ziwa Tanganyika, ziwa Rukwa na uoto kimzima. Sasa barabara hizi kipindi cha masika hazipitiki. Kwa hiyo tunaomba tuongezewe toka bilioni 3.6 ifike angalau bilioni 5. Na ilishangaza sana, kuna halmashauri karibuni 11 zinazidi mkoa mzima. Kwa hiyo tunaomba swala hili Mheshimiwa Waziri Jafo na timu yako na watendaji wa TARURA mlifanyie kazi. Bajeti sio Biblia, bajeti sio msahafu, inaweza ikaboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni kuhusiana na mapato kwenye halmashauri zetu. Halmashauri za mkoa wa Katavi, halmashauri ya Nsimbo ambayo tunalima tumbaku pamoja na Chunya, kampuni za ununuzi wa tumbaku zimegoma kutulipa tozo kutokana na kudai fedha zao za marejesho ya VAT, VAT refund. Kwa hiyo tuombe kama wahusika wa Wizara ya Fedha na WATAMISEMI mtusaidie ili tuweze kupata fedha na tutekeleze miradi ya maendeleo. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba zungumzie swala la utawala bora. Mheshimiwa Mwenyekiti, hii sheria ya Regional Administration Act ya 1997 imewapa madaraka wakuu wa mikoa na wakuu wa wilaya kuweza kutoa amri ya kumkamata mtu, na kuna wakati mwingine utekelezaji wake umekuwa hauendani na sheria inavyosema. Niombe Waziri wa Utawala Bora pamoja na serikali kiujumla, na tunajua muda mrefu semina zimetolewa, mafunzo na maonyo mbalimbali kwa watendaji wetu, watekeleze sheria hii ipasavyo. Mimi na mfano mzuri, Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba tindike kabisa, na mzee wangu anaitwa Ernest Mlyoma alikamatwa tarehe 24 Machi akiwa anatetea ardhi yake aliyoshinda Mahakama Kuu ya Ardhi, na Mahakama Kuu ya Ardhi kikatiba ibara ya 107 fasi ndogo ya A fasi ndogo ya kwanza ndio chombo chenye kutenda haki. Kwa hiyo mkuu wa wilaya Kigamboni Mheshimiwa Sara Msafiri hajamtendea haki mzee Ernest wa Mlyoma kwa kumnyanyasa na ameshinda Mahakama Kuu. Na nimpongeze sana Mheshimiwa Lukuvi katika masuluhisho yake matatizo ya ardhi, huwa anasema jambo lolote ambalo limeamliwa na mahakama lisiletwe kwenye ofisi yake. Sasa niombe Waziri Ofisi ya Rais, swala la utawala bora, naomba ulisaidie mkuu wa wilaya ya Kigamboni aache kumsumbua mzee, kashinda Mahakama Kuu na aliyemshinda alikuwa amemkaribisha tu, aache mahakama ambavyo imekwisha amua. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuna uchaguzi mwaka huu wa vijiji na serikali za mitaa. Sasa kwa Nsimbo tuna makazi ya wakimbizi ya Katumba. Sasa tuombe mtoe mwongozo jinsi gani ambavyo kutokana na hadhi ya makazi ipo Katumba, ipo Mishamo na Ulyankulu, namna gani uchaguzi wa vijiji utaenda kufanyika, na tuna sheria ya upande wa Wizara ya Mambo ya Ndani kuhusiana na wakimbizi ambao tayari bado maeneo haya yako chini yao.
Kwa tuombe tupate mwongozo jinsi gani uchaguzi ambao utaenda kufanyika kwenye maeneo haya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, jambo lingine kuhusiana na madeni ya watumishi. Ukiangalia hesabu za halmashauri utakuta kuna receivable wanadai na kuna payable wanadaiwa na watumishi kutokana na maslahi yao mbalimbali na hususani uhamisho na madaraja walopanda. Kwa tuombe watumishi wetu katika halmashauri, serikali itoe fedha ili waweze kulipwa malimbikizo yao ambayo yapo. Mheshimiwa Mwenyekiti, na la mwisho ni kuhusiana na uchangaji wa jana wa kakangu Msigwa. Alizungumzia consequences kwenye SGR, kwenye ndege, kwenye Sigia Gorge. Uwekezaji wowote una return on investment. Air Tanzania itapromote utalii na kuanzia baada ya miaka 4 ijayo itakuwa nafanya kwa faida. Hizo ndo positive consequences. Kwenye SGR tutaenda kunyanyua uchumi wa nchi yetu kwa kubeba mizigo kutoka kwenye nchi za jirani ambazo ni landlocked, Burundi, Rwanda, Kongo na Zaire. Kwa hiyo uchumi wa nchi utaongezeka. Kwenye umeme, umeme wa maji ndio umeme ambao nafuu kuliko umeme wote duniani. Naibu Waziri wakati anajibu swala la gesi kaeleza gharama ya gesi ni dola 5.1. Kwa hiyo utaona jinsi gani kwamba umeme wa gesi ni uko juu kuliko ambavyo utakuwa umeme wa maji. Kwa hiyo consequences za maamuzi ambayo serikali ya awamu ya tano imeyafanya ni positive kwa ajili ya wananchi wake na maendeleo ya taifa kwa ujumla. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa nafasi.
Asante sana Mheshimiwa Mbogo. Tunaendelea na Mheshimiwa Mama Salma Kikwete na baadaye Mheshimiwa Mariam Kisangi na Joel Mwaka wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Awali ya yote naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha kusimama ili niweze kuchangia kwenye wizara hizi ambazo ziko mbele yetu. Vile vile nichukue nafasi hii kukishukuru chama changu, Chama cha Mapinduzi, kikiongozwa na jemedari wake Rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli kwa kazi kubwa na nzuri ambayo inafanyika katika nchi yetu. Vile vile naomba nitoe pongezi zangu za dhati kabisa kwa Mheshimiwa Waziri wetu wa TAMISEMI kwa kazi kubwa na nzuri ambazo anazifanya, lakini sambamba na hilo kwa uwasilishaji wake ambao ni mahiri sana, pamoja na kwamba muda kwake ulikuwa ni mfupi, lakini mpongeze kwa uwasilishaji wake na kazi nzuri ambazo anazifanya kila kona ya nchi yetu ya Tanzania. Mheshimiwa Rais mara alipochaguliwa au kabla ya kuchaguliwa aliwaahidi Watanzania kufanya kazi kwa umahiri na weledi mkubwa sana. Na hii inaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais anawatumikia Watanzania. Ukiangalia kwenye kipindi ambacho kinasema tunatekeleza na kishindo cha awamu ya tano, unaona jinsi kazi ambavyo zinafanyika. Kwa kweli ukiangalia tunatekeleza, unaona kila kona ya mkoa wa nchi yetu, kila wilaya, kila eneo, na mawaziri wote kwa pamoja wameshikamana kufanya hizo kazi ambazo zinaonekana katika nchi yetu. Ama kweli Tanzania ya viwanda inaonekana, na tunaamini itakapofika mwaka 2025 kwa kweli uchumi wa kati utafikiwa kabla ya huo mwaka ambao tunausema. Sasa kwa machache tunaomba niyaseme yafuatayo ambayo Mheshimiwa Rais na serikali yetu yametekeleza. Ujenzi wa Stiegler's ambao utatusaidia kupata umeme wa bei nafuu. Na sisi tunaelekea kwenye nchi ya viwanda, ni lazima tuwe na umeme wa bei nafuu. Sambamba na hilo, kuna standard gauge itarahisisha usafiri kutoka sehemu moja hadi nyingine. Vile vile itapunguza matatizo ya barabara, kwa sababu mizigo mingi inaposafiri barabarani, maana yake ni kwamba barabara inaharibika na kila baada ya muda mfupi inabidi tutengeneze. Lakini sambamba na hilo, sisi tunahitaji watalii Amenunua ndege ambazo ndege hizo si kwamba watatumia watalii pekee, bali hata sisi wenyewe ndani ya nchi tutazitumia hizo ndege. Na tunashuhudia Jumatatu asubuhi watu wengi, kila mtu anahitaji ile ndege na watu wengine wanakosa, na hizo ndege watu wote tunazipanda. Lakini jambo jingine, ameanzisha mahakama ya mafisadi. Lakini hili nataka niliseme, mahakama ya mafisadi ilikuwa na umuhimu kwa sababu ni ajenda ambayo ilikuwa imezungumzwa kwa kasi sana. Lakini rais wetu na chama chetu ni chama sikivu. Chama chetu kimetengeneza ilani ya kuvishughulikia hivi vitu, na kweli rais wetu kwa sababu ni msikivu, vyote amevifanya. Tunampongeza sana Mheshimiwa Rais. Lakini sambamba na hilo kuna swala la elimu bure. Elimu bure imeleta chachu ya watoto wengi wa Kitanzania kuingia mashuleni. Lakini kila kwenye mafanikio hakukosi mapungufu, na mapungufu ndiyo chachu ya maendeleo. Kwa hiyo sasa tunachotakiwa ni kujipanga juu ya watoto wengi waliopo madarasani kwetu ambao wanakosa huduma muhimu za msingi, na zote hizi zimeelezwa na jinsi ya kutekeleza vile vile zimeelezwa. Sasa kuhusiana na elimu bure, mimi naomba nijikite kwenye swala hilo hilo la elimu. Tunaanzia elimu ya awali. Kwenye elimu ya awali, ilani inasema kila kwenye shule ya msingi kuwe na darasa la awali, na hii imetekelezeka kwa kiasi kikubwa. Jambo ambalo nataka nishauri kwenye elimu ya awali, ni lazima kuwe na walimu ambao wana weledi wa kuwafundisha wale watoto wa darasa la awali, kwa sababu kabla ya hapo tulikuwa hatuna hicho. Matokeo yake watoto walikuwa wanakwenda kwenye zile private schools, wakitoka pale wakiingia darasa la kwanza, matokeo yake wale wanaonekana kwamba wana maarifa zaidi kuliko hawa, kwa sababu hawakupitia elimu ya awali. Lakini katika utafiti wanasema hakuna mtu ambaye uwezo wa akili ni mdogo, isipokuwa wanatofautiana katika kuelewa. Mwingine anaelewa kwa kiwango cha chini, mwingine cha kati, mwingine kwa kiwango cha juu. Kwa hiyo hii elimu ya awali imesaidia sana. Hapa ni lazima wawepo walimu wenye weledi, sio walimu wapo basi anachukuliwa huyu naenda kafundishe elimu ya awali. Hii sio sawa na haileti afya kwa swala zima la elimu, na tukiamini kwamba elimu ndiyo msingi wa kila jambo. Baada ya kusema hayo, nizungumzie swala la elimu ya msingi. Kwenye elimu ya msingi hapa ni lazima tuandae watoto wetu tangia mwanzo kuona kwamba hawa watoto wetu, je, wanafaa kuwa wakina nani? Tuandae watoto kuwa walimu, kwa sababu kila kitu kinatengenezwa. Sasa kitu ambacho tunakiona, unakuta kwamba kwa sababu watoto hawaandaliwi kuwa walimu. Ukienda kuuliza nani anataka kuwa mwalimu, kila mtu ameshusha mkono chini, hataki kuwa mwalimu kulingana na kutoandaa na kulingana na mazingira yaliyopo. Haya, nataka nizungumzie swala ile la walimu. Amesema kuna walimu wengi, ajira zimetoka. Je, kati ya hizi ajira zilizotoka ni walimu wangapi? Pamoja wanasema wengine wamepelekwa kwenye eneo la wenye ulemavu. Je, kwenye ulemavu mmeangalia watoto wenye usonji? Kwa sababu watoto wenye usonji ni wenye mazingira magumu. Mtoto mwenye usonji unaanza kumtambua akiwa na umri wa miaka 3, na ni watoto ambao kukaa nao ni mtihani. Naomba tufanye utaratibu tuandae, lakini serikali haina shule hata moja yenye watoto wenye usonji. Almuntaziri wameanzisha ili darasa lenye usonji. Hakuna ubaya serikali ikashirikiana na Almuntaziri kuwasaidia watoto wenye usonji, kwa sababu kila mtoto anayo haki ya kupata elimu kwa wakati mwafaka. Tatizo la walimu wa sayansi. Tatizo la walimu wa sayansi ni kubwa sana hapa nchini. Ni lazima tutengeneze mkakati wa kuandaa walimu wa sayansi tangia ngazi za awali, hasa kwenye Shule za msingi tuandae watoto tujue huyu atakuwa mwalimu wa sayansi. Kwa hiyo tuanze maandalizi haya mapema, hatimaye tutaondoa tatizo la watoto, tatizo la walimu wa sayansi. Pamoja na kwamba wameajiriwa walimu zaidi ya 100,000, 1,090, kati ya walimu hao, je, walimu wangapi ni walimu wa sayansi? Sambamba na hilo, kama nilivyosema pale mwanzo, maandalizi ya walimu yaanze mapema. Baada tuwe na mkakati kwamba ndani ya miaka aidha 5 au 10 tuwe na kazi ya kuandaa walimu hawa ili tuwe na walimu bora kuanzia elimu ya awali, elimu ya msingi mpaka elimu ya sekondari. Hapa tutakuwa na matokeo mazuri, na kama tunataka hayo maboresho, na tunaamini serikali yetu ni sikivu, haya yanawezekana. Sambamba na hilo, kuna swala zima la ukaguzi. Nimepitia, sikuona kabisa eneo la ukaguzi, au labda pengine nime overlook. Sikuona swala la ukaguzi ni muhimu. Ni lazima kuwepo na wakaguzi ili waweze kufuatilia kazi za walimu, hatimaye ndio tutaona mafanikio ya elimu yetu. Hili kwa kuwa halipo, ni lazima liwekwe kwa ajili ya ubora wa elimu ya watoto wa nchi yetu. Bila ukaguzi hakuna kitu. Nazungumza hayo kwa uzoefu wa kazi yangu ya ualimu niliyoifanya. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti, hongereni sana. Mheshimiwa Magufuli, endelea kufanya kazi, tuko nyuma yako. Asante sana. Naunga mkono hoja kwa 100%.
Asante. Asante sana Mheshimiwa Salma Kikwete. Tunaendelea na Mheshimiwa Mariam Kisangi, baadaye Mheshimiwa Joel Mwaka na Mheshimiwa Felista Bura wajiandae.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti kunipa nafasi na mimi niweze kujadili hoja hii ya TAMISEMI. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza napenda kukipongeza sana serikali ya Chama cha Mapinduzi kwa jinsi ilivyoweza kutekeleza ilani yake ya Chama cha Mapinduzi kwa kipindi hiki cha miaka 3 tumefikia 90%, hali ambayo inawafanya wenzetu wa upande wa kule waanze kutetemeka. Mimi nasema Chama cha Mapinduzi kiko vizuri na serikali ya Chama cha Mapinduzi iliyoko madarakani inafanya kazi nzuri, na tutaona 2020 tumejipanga vizuri, wabunge wa Chama cha Mapinduzi watatawala katika bunge hili. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nipongeze serikali yangu na nimpongeze Mheshimiwa Rais Magufuli kwa utendaji wake mzuri uliotukuka wa kujali wananchi wake katika maeneo mbalimbali bila kujali jimbo hili ni la nani, jimbo hili ni la Chama cha Mapinduzi, jimbo hili ni la wapinzani. Mheshimiwa Rais wetu anafanya kazi kwa ajili ya wananchi wake bila kuangalia tofauti za chama. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba niseme nchi yetu au serikali yetu ni kweli inaendeshwa katika misingi ya utawala bora. Misingi ya utawala bora inaendeshwa, ndiyo sababu tuko hapa. Mheshimiwa Mwenyekiti, utawala bora uko katika maeneo mbalimbali. Utawala bora uko katika viongozi, lakini utawala bora uko katika wale wanaoongozwa pia. Wote tunatakiwa, ili nchi yetu iwe vizuri, tunatakiwa tuendeshe nchi yetu na tuishi sisi kama viongozi kwa kuzingatia misingi, maadili, kanuni, taratibu na maadili ya nchi yetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, kiongozi ambaye atakwenda tofauti na maadili ya nchi, huyo hatakubalika. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa nije kwenye hoja ya TAMISEMI. Kwanza Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda nimpongeze Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI, Mheshimiwa Waziri wa Utawala Bora, manaibu waziri wote kwa kazi nzuri. Kwa kweli serikali yetu imefanya kazi nzuri kwenye ujenzi wa hospitali za mikoa na wilaya. Wameweza kutoa karibu bilioni 1.5 kwa kila serikali, kwa kila mkoa ambao hauna hospitali za mikoa na zile za wilaya. Lakini pia ujenzi wa zahanati na ukarabati wa vituo vya afya Tanzania nzima karibia vituo 325 ambapo umegharimu bilioni 184.67. Si jambo dogo, si jambo dogo Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini pia katika maboresho ya jiji la Dar es Salaam Kwa kweli mji wa Dar es Salaam sasa hivi umefanyiwa maboresho makubwa sana. Lazima tuseme ni ukweli usiopingika. Dar es Salaam ukienda kila kona unakutana na ujenzi wa barabara. Si kazi ndogo iliyofanywa na serikali. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kutoa shukurani, sasa nakuja kwenye mchango wangu ambao nitajikita moja kwa moja katika hotuba Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ukurasa wa 26, ukurasa wa 83 na ukurasa wa 87. Nikianza na ukurasa wa 29 wa maboresho ya huduma za afya. Kweli hospitali zimeboreshwa, vituo vya afya vimeboreshwa, lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sio vile vya serikali tu. Serikali hii ya Chama cha Mapinduzi katika utekelezaji wake wa ilani kwa kutumia mfuko wa bima za afya umeweza kukarabati hospitali binafsi pia. Kwa kweli leo hii ukienda zahanati ya binafsi sio ile iliyokuwa mwaka 47, utakuta ina miundombinu mizuri na iko vizuri. Kwa kweli zahanati za mkoa wa Dar es Salaam ziko vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na ukarabati huo, niombe serikali iangalie kwa jicho la huruma zahanati ya Mbagala Zakhem. Mheshimiwa Mwenyekiti, kweli Mbagala Zakhem kumekuwa na tatizo la ardhi kwamba eneo ni dogo, lakini tumeenda kuboresha kama halmashauri hospitali au zahanati ya Maji Matitu na Charambe ili kusaidia wale wananchi wa pale, lakini ukweli utabaki kuwa ukweli. Jiografia ya Mbagala na jinsi mji wa Mbagala unavyokuwa kwa kasi, hospitali ya Zakhem iko barabarani na iko sehemu ambayo pale panapotokea majeruhi anapitishwa Mbagala Zakhem, akitoka Zakhem anapelekwa Temeke. Huwezi ukamtoa mtu Mbagala Zakhem ukamrudisha Maji Matitu Mbagala, akatokee wapi? Aende wapi? Kwa hiyo niombe sana serikali, pamoja na mambo yote mazuri tunayoyafanya, tuiangalie hospitali ile. Kutwa inapokea majeruhi, kutwa inapokea watu ambao wamejaa pale Mbagala, wafanyabiashara, wajasiriamali, watu wanaopata matatizo, ajali nini, wanakimbilia pale. Kwa hiyo hospitali ile ya Mbagala Zakhem imezidiwa, pamoja na kwamba kuna zingine huko pembezoni, lakini ile bado ina uhitaji wa aina yake. Niombe serikali iongeze nguvu kuisaidia eneo hilo. Lakini mheshimiwa, nije kwenye ukurasa wa 83, Tume ya Utumishi ya Walimu. Walimu jamani, niseme ukweli kwamba walimu bado liko tatizo. Walimu wanadai promotion zao, wengine wanafikia kustaafu lakini bado wanadai promotion zao. Lakini pia walimu wanateseka, bado wanadai nauli zao. Mheshimiwa Mwenyekiti, nao mfano walimu wa halmashauri ya Temeke wale ambao wamestaafu mpaka leo hawajalipwa nauli zao, lakini pia hawajalipwa promotion zao, wanahangaika wakati wameitumikia nchi hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali, mimi nikiwa mwalimu ambaye nimetoka kwenye elimu ya msingi, walimu wenzangu wananiuliza, yani wewe umefika huko mjengoni unatusahau? Naambia sijawasahau, ni wajibu wangu kuwasemea. Niombe serikali ichukue hatua, ishuke kwenye halmashauri iwaulize ili ni tatizo ni nini mpaka hawa walimu hata anayemaliza leo na bajeti zipo, kwa nini hawalipwi? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri ukaliangalie hilo. Walimu ni walezi, wamelea watoto zetu, wametulea mpaka wenyewe wabunge hapa wote tumepitia kwenye elimu. Kwa hiyo niombe wajaliwe, waendelee kuwajali. Lakini nije kwenye ukurasa wa 87, mradi wa DMDP. Kwa kweli nitoe shukrani za dhati kabisa kwa serikali kwa uwezeshaji wa mradi huu. Kwa kweli mradi huu umeleta maendeleo makubwa katika jiji. Jiji letu sasa linaonekana. Ukija kwenye barabara Mbagala Kijichi, Mbagala Kijichi leo hii huwezi kuzani kama ni Mbagala ile. Barabara zimetawala, soko la kisasa na miradi kadha wa kadha. Lakini pia katika maeneo ya Yombo Vituka, Kilakala, Tegeta, Mikocheni, Buguruni, Ilala, Upanga, Temeke, Chang'ombe imepanuliwa barabara ile kwa mradi wa DMDP, ni jambo la shukrani. Lakini pia Ubungo, Kibamba na Gerezani. Kwa kweli hali za barabara zetu katika jiji la Dar es Salaam ni nzuri, na nasema hivyo huko Kibamba Sasa hivi tulikuwa tunasimama hapa ndani, mimi na Mheshimiwa Mnyika tunasema Kibwegere Kibamba. Leo hii Mnyika amenyamaza kimya, anahangaika tu na mambo yake ya mahakama. Ni kwamba serikali imefanya vizuri katika jimbo la Kibamba na mkoa mzima wa Dar es Salaam. Mheshimiwa Mwenyekiti, sasa niende kwenye upande wa mabasi yaendayo kasi. Kwa kweli nipongeze serikali. Sasa mabasi yaendayo kasi, mradi ule unatekelezeka tayari, fidia zimelipwa na unaanza kujengwa kwa mabasi yanayotoka gerezani kwenda Mbagala rangi tatu. Tunamshukuru sana Mungu na tunashukuru sana serikali yetu kwa kuliwezesha hilo. Mradi ule utakapokuja pale Mbagala rangi tatu, maeneo yale yatapanda thamani. Mbagala, Charambe, Kiburugwa, Mianzini, kote eneo lile litapanda thamani kutokana na miundombinu ile. Mheshimiwa Mwenyekiti, lakini najua penye jambo jema pakosi changamoto. Kweli mradi wa mabasi ya mwendao kasi hivi karibuni umeleta changamoto kubwa kwa hasa yale yanayotoka huku Mbezi Kimara kwenda mjini. Kweli kumekuwa na uhaba, lakini nikushukuru sana Mheshimiwa Waziri jinsi ambavyo unakwenda kufuatilia kwa karibu. Sasa niombe serikali, ule uhaba wa mabasi unatokana na nini? Lakini niombe kama halmashauri ya jiji la Dar es Salaam, ni washauri kama ina fedha nyingi, basi pamoja na mabasi yake ya utalii, basi yale mabasi ya utalii na iongezewe nguvu halmashauri ya jiji waweze kununua mabasi yakae ya akiba. Iwapo kutatokea tatizo lolote, basi mabasi yetu wenyewe ya serikali ya halmashauri yetu ya jiji yawe yanaingia kwenye miundombinu ya mwendokasi kuwasaidia wananchi wa Dar es Salaam. Kwa kweli Mheshimiwa Mwenyekiti, naunga mkono hoja, naipongeza serikali yangu ya Chama cha Mapinduzi, iendelee hivyo.
Asante sana Mheshimiwa Mariam.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu na Makamu wa Rais, wote kwa pamoja pigeni kazi, wananchi wanawaamini.
Asante sana Mheshimiwa Mariam Kisangi.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nami naomba nichukue nafasi hii kwanza kabisa nishukuru kwa kupata nafasi ya kuweza kuchangia katika hotuba zilizotolewa na mawaziri wa wizara hizi mbili ambazo ziko chini ya ofisi ya Rais. Lakini pili, nimpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi kubwa na nzuri anayoifanya. Tunaona na tunashuhudia sisi wote yale yanayoendelea sasa ya katika awamu hii ya tano. Mheshimiwa Mwenyekiti, niwapongeze sana mawaziri wetu wawili, Mheshimiwa Jafo pamoja na manaibu wake, lakini pia Mheshimiwa Mkuchika pamoja na naibu wake katika wizara zetu hizi mbili kwa zao walizoziwasilisha hapa jana ambazo zimejidhihirisha kabisa nia na kusudi zima la serikali ya awamu ya tano katika kuhakikisha kwamba Tanzania hii inavuka kutoka hapa ilipo kuingia katika Tanzania ya uchumi wa kati ifikapo mwaka 2025. Nawapongeza sana. Basi kwa sababu hiyo nianze kwa kuunga mkono hoja kwa 100% hoja za wizara zote hizi mbili. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mwenyekiti, niseme kwamba kupanga ni kuchagua. Serikali yetu ya awamu ya tano ilipanga ikachagua kwamba tunataka kufika mwaka 2025 nchi yetu iwe imeingia kwenye uchumi wa kati, na njia tutakayochukua ni hii ambayo tunaiona sasa. Tunaziona bajeti zetu zilivyo makini kabisa kuhakikisha kwamba tunafika huko. Mheshimiwa Mwenyekiti, iko mipango mikubwa, iko mipango midogo na ya kati ambayo yote lazima iende kwa pamoja katika kuhakikisha kwamba tunaweza kuvuka na kufika kule tunakotaka. Tuna mipango mikubwa ambayo tunaiona. Mipango ya Stiegler's Gorge ni mipango mikubwa sana. Mipango mikubwa ambayo tunaiona ya SGR, mipango tunaiona ya kununua ndege. Mipango hii, Mheshimiwa Mwenyekiti, wakati mwingine watu wanashindwa kuoanisha. Tunahitaji macho haya ya usoni, tunahitaji macho ya kwenye ubongo, na tunahitaji macho ya kwenye roho.
Tuweze kuona kwa ujumla wake tukajumlisha kwamba kweli mipango hii inawalenga Watanzania wote na hasa Watanzania wa kipato cha chini. Mipango hii ndiyo mipango inayoweza kutuwezesha sisi kutekeleza mipango mingine midogo midogo iliyo muhimu kwa ajili ya wananchi wa kati. Ukizungumzia elimu, ili tuweze kuingia katika Tanzania ya uchumi wa kati, tunahitaji wananchi wetu wawe na elimu bora, na tunaiona mipango ya serikali hii, elimu bila malipo. Lakini tunaiona mipango ya serikali hii, tumekuwa tukilia walimu, lakini sasa kuna ajira zimetoka kwa walimu 4700 hivi. Mheshimiwa Mwenyekiti, huwezi ukatekeleza matakwa yako yote kwa wakati mmoja hata siku moja. Kila jambo ni mchakato. Utaangalia kwenye elimu, utaangalia kwenye afya na kadhalika na kadhalika. Kwa hiyo lazima tuende kidogo kidogo. Walimu hawa wachache ambao serikali imetoa ni mpango kamili kwamba na mwaka kesho na mwaka kesho kutwa, lakini mwisho wa siku tutakuwa na uwanja mzuri wa kutoa elimu iliyo bora kwa vijana wetu. Maji ni muhimu pia. Tunahitaji wananchi wetu wawe na afya bora. Afya bora si swala la kwenda zahanati tu, si swala la kwenda kwenye kituo cha afya tu. Unaishi vipi nyumbani? Mazingira yako yakoje? Bila maji, mazingira majumbani yanakuwa ni shida tupu, na tunaweza kuhatarisha afya zetu toka nyumbani moja kwa moja. Serikali imejitahidi sana kuhakikisha kwamba wananchi wanapata maji, na sisi wabunge wenyewe kupitia mifuko yetu ya majimbo tumejitahidi sana. Mimi jimboni kwangu toka nimeingia 2015 hadi leo nimekwisha chimba visima 12. Lakini juzi hivi serikali imenisaidia, nimepewa visima 8. Kama watu hawayaoni haya hawataona kitu. Ninachoiomba serikali ni kuongeza kasi. Visima hivi vikichimbwa basi viweze kufanyiwa kuwekwa miundombinu ili watu waweze kuyafaidi hayo maji yaweze kuwasaidia. Afya, tunazungumzia vituo vya afya 352 katika halmashauri zetu. Katika hivyo 352 viwili vimetoka halmashauri ya Chamwino, kimoja jimbo la Chilonwa, kimoja jimbo la Mtera. Tunashukuru sana serikali kwa kazi kubwa wanayoifanya. Lakini hospitali za wilaya 67, katika hizo moja iko halmashauri ya Chamwino. Tunaipongeza sana serikali. Lakini kama hiyo haitoshi, nakushukuru sana Mheshimiwa Jafo, namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kutuletea hospitali ya Uhuru katika wilaya yetu ya Chamwino. Miundombinu, ili mambo yote haya yaweze kwenda, lazima kuwe na mawasiliano mazuri baina ya maeneo yetu mbalimbali. Mabarabara yanaendelea kutengenezwa huko, madaraja yanaendelea kujengwa huko kwa awamu kwa awamu. Kama nilivyosema, hatuwezi kufanya mambo yote kwa wakati mmoja. Jimboni kwangu tumetengeneza madaraja mengi, daraja la Manyemba, daraja la kutoka Mlebe kuja Chinangali tu, na sasa tunashughulikia daraja kutoka Ikoa, kutoka Makoja kuja Mwegamile. Ni kazi kubwa inayofanya. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la TARURA na TANROADS watu wanazungumzia kujaribu kubalance, ni jambo jema, lakini kuangalia wapi kuna jukumu gani la kufanya na wapi kuna jukumu gani la kufanya. Mimi ningeiomba serikali angalau basi kutoka asilimia 30 TARURA iende kwenye asilimia 40, hata kama tusipofika 50, ili TARURA nayo iweze kuboresha kazi zake nzuri ambazo inaendelea kuzifanya. Mkurabita ni jambo jema. Tunataka wananchi hawa wajiletee maendeleo yao wenyewe, wanyanyuke kiuchumi. Mtu mmoja mmoja ili aweze kunyanyuka kiuchumi anahitaji kuwezeshwa na serikali, na serikali imeweka Mkurabita Ili watu waweze kurasimisha maeneo yao wakapata hati miliki za kimila, hati hizi zikatambuliwa na mabenki waweze kukopa na kuweza kujiletea maendeleo. Ninachokiomba serikali isimamie kwa dhati mabenki kuhakikisha kwamba wanazitambua hizo hati na wananchi wanapata mikopo kadri inavyostahili. TASAF sasa tunaingia awamu ya tatu. Naiomba sana serikali maeneo yale ambayo ilikuwa haijafika sasa ikafike, maana ndio mpango kamili wa TASAF ya awamu ya tatu. Naomba sana Mheshimiwa Mwenyekiti, nimalize kwa ombi maksusi. Maboma ya mashule, nyumba za walimu, maboma ya zahanati na mbalimbali, ambako wananchi wetu wameweka nguvu zao nyingi sana, wamejitolea, wamejenga, wamefika mahali wamekwama. Sawa, serikali imeweka nguvu, lakini naiomba zaidi iongeze nguvu zaidi ili maboma haya yaweze kumalizika na wananchi waweze kuwafaidi. Mheshimiwa Mwenyekiti, namalizia kwa kuunga mkono hoja hii 100%. Asante sana.
Asante sana Mheshimiwa Felista Bura, baadaye Mheshimiwa Juma Nkamia ajiandae.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru kwa kunipa nafasi ya kuchangia na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa uhai ambayo ametupatia siku ya leo sisi wabunge kwa ajili ya uwakilishi wa wananchi waliotuchagua. Mheshimiwa Mwenyekiti, nichukue nafasi hii kumpongeza sana Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa mambo makubwa anayowafanyia Watanzania. Kuna msemo unaosema nabii hakubaliki kwao, lakini kuna nchi wanazotamani Magufuli awe rais wao kwa utendaji mzuri anaofanya, kwa utekelezaji mzuri wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu zangu, tuwaombee viongozi wetu, Mungu awape afya njema na waendelee kutawala kwa hekima na maarifa itokayo kwa Mungu. Wanafanya kazi nzuri, tuwasapoti kwa jinsi wanavyofanya kazi nzuri. Sisi wananchi wa Dodoma tuko pamoja nao, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, lakini zaidi ya yote tunatekeleza kazi, tunafanya kazi. Wabunge wa Dodoma tunafanya kazi kuonyesha kwamba tunamuunga mkono rais wetu. Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi tumefanyiwa mambo mengi sana na serikali ya awamu ya tano. Serikali ya awamu ya tano imefanya mambo makubwa sana kwa mkoa wa Dodoma. Kwa hiyo tutamuunga mkono rais wetu. Barabara treni ile iliyokuwa treni ya Mwakyembe Dar es Salaam utaikuta Dodoma. Barabara za mizunguko mji huu utaikuta Dodoma. Soko la kimataifa, stendi ya kimataifa utaikuta Dodoma. Niwaambie waheshimiwa wabunge, usipojenga Dodoma utajutia maisha yako na familia yako itakulaani. Kwa nini hujajenga Dodoma? Kwa sababu Geneva ya Tanzania inakuja kuwa Dodoma. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika kuendeleza mji kuna mambo, kuna utoaji wa ardhi, kuna shughuli mbalimbali zinazoendeleza maendeleo. Wananchi wangu wa Dodoma wa Msalato, pale ambapo uwanja wa kimataifa unajengwa, kuna wanaodai fidia pale. Niombe serikali iwalipe wananchi wale fidia ili wakianza kujenga kusiwepo na malalamiko ya wananchi. Eneo la Ihumwa limechukuliwa kwa ajili ya bandari kavu. Niombe serikali sasa wale wananchi walipwe fidia ili wasiendelee kuidai serikali. Tunajua serikali inafanya kazi kubwa, lakini pia niombe kwamba malalamiko hayo madogo sasa yasiwepo. Mheshimiwa Mwenyekiti, kutokana na ongezeko la watu Dodoma, shule sasa zimejaa sana watoto, shule za msingi, shule za sekondari. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikuambie mwaka huu tumeandikisha watoto shule ya awali watoto 15,000 jiji tu 15,000. Watoto wa darasa la kwanza tumeandikisha 11,976. Mheshimiwa Mwenyekiti, hawa sio wachache, lakini tumejikita sana kwenye ujenzi wa shule za sekondari tukasahau kwamba watoto wa shule za msingi wanahitaji pia madarasa. Kwa hiyo wanavyoongezeka madarasa hayatoshi. Utafiti ufanyike kuona kwamba hawa watoto ambao wanaanza shule, kwa mfano hao wa 15,000 wanaanza shule ya msingi, watakwenda wapi?
Madarasa hayatoshi. Tumekazania kujenga shule za sekondari, lakini za msingi je? Madarasa hajatujaongeza muda mrefu wa shule za msingi. Serikali iangalie hili. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, sisi Dodoma tulitoa ardhi kwa serikali kwa ajili ya ujenzi wa shule nyingine, shule ya kitaifa badala ya shule ya sekondari ya Mazengo, na tulitoa ardhi na waziri alipewa, waziri wa elimu alipewa ile ardhi kwa ajili ya kujenga shule ya kitaifa badala ya shule ya Mazengo iliyorudishwa kwa waliokuwa wamiliki Anglikana. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, eneo lile tulilolitoa kwa ajili ya ujenzi wa shule ya kitaifa alijajengwa mpaka sasa. Mwishowe wananchi watavamia lile eneo, alafu tutaanza sasa swala la ulipaji fidia. Niombe sasa wizara ikachukue lile eneo, kwa sababu shule inayojengwa pale ni ya kitaifa, itachukua wanafunzi Tanzania nzima, basi waanze swala la ujenzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, ninaomba walimu 656 wa shule ya msingi, shule za Dodoma za pembezoni, Dodoma jiji, shule za pembezoni, kuna mahali ikama ni walimu 10, lakini utakuta walimu wako watatu tu. Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe serikali ya Magufuli, serikali sikivu, serikali inayowajali wanyonge, serikali iliyoamua kwamba kila mtoto apate elimu, lakini mtoto atapata elimu nzuri tu kama walimu wako shuleni. Kwa hiyo niombe maeneo yote na sio Dodoma tu, niombe maeneo mengine ambayo walimu hawatoshelezi, tuletee walimu wa kutosheleza. Lakini tunataka serikali ya viwanda, yani tunataka kujenga viwanda. Hatuwezi kujenga viwanda kama hatuna wanasayansi, na walimu wa sayansi ndio hawatoshi katika maeneo yetu. Niombe serikali yangu, wako walimu waliomaliza elimu ya vyuo vikuu na wamesoma masomo ya sayansi, tuombe sasa katika ugawaji wa walimu wa shule za sekondari, tupeni hao walimu wa sayansi ili tuwapate watoto watakaotumika viwandani. Mheshimiwa Mwenyekiti, baada ya kumaliza swala la elimu, niombe sasa katika jiji letu tuna vijiji 34 ambavyo tunavihesabu sasa kama ni mitaa. Wawekezaji wako wengi, lakini hatuna umeme. Vijiji hivyo vipate umeme. Mheshimiwa Mwenyekiti, namshukuru sana na kumpongeza Mheshimiwa Joel Mwaka, amezungumzia swala la hospitali ya Uhuru, na pesa za kujenga hospitali ya Uhuru ilitokana na maadhimisho ya Disemba 9, na rais akaamua hizo fedha zijenge shule ya nani, hospitali ya Uhuru wilayani Chamwino. Mpaka leo fedha hizo hazijafika katika halmashauri ya wilaya Chamwino ili zijenge hiyo hospitali. Niombe serikali katika bajeti hii hizo fedha zije, na kama zilishatengwa na rais alitamka, tupeni hizo fedha.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Halmashauri, jengo la halmashauri ya wilaya Chamwino ina miaka zaidi ya 10.
Nianze kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wamehamia, lakini wamehamia floor ya chini, lile jengo halijaisha. Tumeomba milioni 900 ili tujenge jengo lile la halmashauri, lakini tunawashukuru kwamba mmetupa bilioni 3 kwa ajili ya ujenzi wa ofisi ya mkuu wa mkoa. Hizo fedha zije sasa ili mkuu wa mkoa awe na ofisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, nishukuru Mheshimiwa Mariam amezungumzia swala la mabasi ya mwendokasi. Tunaishukuru serikali na kuipongeza kwamba sasa hivi usafiri wa Dar es Salaam ni wa haraka, lakini mabasi yale mengi yameharibika, yatengenezwe sasa.
Baba, yeye angelikuwa anaona Tanzania haina demokrasia.
Zao
Miundombinu ya mwendokasi imechukua pesa nyingi za Watanzania.
wamechagua viongozi, wamechagua wenyeviti wa CUF. DC anaenda anawafukuza wenyeviti 9.
Sasa serikali ikubali kwamba yeyote mwenye uwezo wa kuendesha njia ya mwendokasi basi waweke magari pale yaweze kuwahudumia Watanzania.
Ni mambo ya ajabu sana. Tunaomba sana serikali kwa kweli, kama tunahitaji tuwe na amani na utulivu ndani ya Jamhuri ya Tanzania, tunahitaji hao ma-DC
Taarifa,
Mheshimiwa Mwenyekiti,
wafanye kazi zao
Taarifa
bado tuna
walizopangiwa na mchango wao.
taarifa.
maboma ambayo hayajakamilishwa au kuna maeneo ambayo vituo vya afya havijafika.
Mheshimiwa Agnes Taarifa.
Niombe kata ya Kolo wilayani Kondoa, wananchi wanatembea kilomita 30 kwenda kutafuta huduma ya afya.
Nampa taarifa mwongeaji kwa kifungu 68(7). Yeye angelikuwa
Mheshimiwa Mwenyekiti, niombe sana serikali itusaidie kituo cha afya pale Kondoa.
anaona Tanzania haina demokrasia. Leo hii imekuwaje kutokea upinzani amekuwa mbunge?
Mheshimiwa Mwenyekiti, Posho ya madiwani.
Mheshimiwa Maftaha.
Madiwani ni watu muhimu katika taifa hili, wanafanya kazi kubwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, ninamheshimu sana kwa sababu anachokizungumza pia hakifahamu.
Madiwani wafikiriwe, Mheshimiwa Mwenyekiti, wanafanya kazi kubwa, lakini posho inayotolewa kwa madiwani haitoshi, ni posho kidogo mno, na wakati mwingine wanakaa hata miezi mitatu hawajapata posho.
Hapa Mheshimiwa Mwenyekiti, tunachozungumza uchaguzi wa serikali za mitaa, na ipo kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI ukurasa wa 12 kwamba mwaka huu kuna uchaguzi wa serikali za mitaa. Tunazungumza yanayojiri yanayojitokeza katika chaguzi hizi ambazo tumekuwa tukizifanya kwa muda wa miaka mitatu hivi sasa, kwamba wapinzani wanang'olewa, wapinzani wanaondolewa, lakini madisi waliochaguliwa kusimamia maendeleo ya wananchi, wao wanafanya kazi ya kuhujumu upinzani na kuwafukuza wenye viti waliochaguliwa wa chama cha Wananchi CUF na vyama
Niombe serikali yangu sikivu, serikali inayowajali wananchi wake, posho za madiwani zikafanyiwe ufumbuzi sasa, ili madiwani wafanye kazi kwa moyo mmoja, wafanye kazi
Asante sana Mheshimiwa
vingine. Sasa hii tunasema hakuna
Asante, naunga
Felista.
demokrasia ya kweli.
mkono hoja.
Lakini mimi nizungumze jambo moja, hawa madisi na marasi kwa sababu wamekuwa na utamaduni.
Mheshimiwa Juma Nkamia, baadaye Mheshimiwa Maftaha ajiandae.
Kwa mfano pale kwa hii tunasema hakuna demokrasia ya kweli.
Mheshimiwa Mwenyekiti, na mimi nakushukuru kwa kunipa nafasi hii niweze kuchangia kwenye bajeti hii ya Ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa.
Lakini mimi nizungumze jambo moja, hawa wa chama cha wananchi CUF na vyama vingine. Sasa hii tunasema hakuna demokrasia ya kweli. Lakini mimi nizungumze jambo moja.
Kwanza namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kuniamsha salama leo, lakini pia nichukue fursa hii kuipongeza sana, kumpongeza Waziri wa TAMISEMI Mheshimiwa Rais Dr. Magufuli pamoja na wasaidizi wake Mheshimiwa Jafo pamoja na naibu wote wawili pamoja na katibu mkuu na watendaji wote wa wizara hiyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi naomba nianzie pale alipomalizia Mheshimiwa Bura kwenye suala la madiwani.
Mheshimiwa Mwenyekiti, Kwamba fedha nao kwenye mabodi ya kuweza kuwatumikia Watanzania.
Madiwani tusiwaone ni wa maana tu pale tunapokwenda kwenye uchaguzi.
Taasisi zetu lazima zionyeshe hivi, lakini taasisi zetu lazima zionyeshe kwamba kiongozi wa nchi hii ni mlinzi wa fedha za wananchi na sio mwenye fedha za wananchi.
Nazungumza hili kwa nini? Nataka nitoe na mifano. Madiwani wengi Tanzania kwenye halmashauri nyingi hata posho zao za kisheria hawajalipwa,
Fedha zote ni fedha kadri wanavyostahili, na kwamba fedha za nchi sio za kwao.
na visingizio vingi vimekuwa ni mifumo imebasti.
Na ndiyo maana tuko hapa ndani ya miezi mitatu kujadili bajeti ya nchi.
Lakini kumbe halmashauri nyingi ikiwemo halmashauri ya wilaya ya Chemba wameshindwa kupeleka fedha za maendeleo, wamejikuta expenditure imekuwa kubwa, na matokeo yake madiwani toka mwezi wa 10
Na Mheshimiwa Mwenyekiti asipotoshe umma kwamba kiongozi anasema pesa ni za kwako. Pesa za wananchi, ndio maana wabunge tuko hapa. Taarifa.
Mheshimiwa Jafo.
mpaka tunavyozungumza hata posho za vikao vyao vya kawaida wanakopwa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ninachosema ni kwamba nasema tutengeneze mfumo katika taifa letu utakaowafanya viongozi wote watambue.
Waziri Jafo anajua na mkuu wa mkoa anajua na rasi wa Dodoma anajua. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba ipo haja ya kuangalia hili swala kwa kina sana. Na Mheshimiwa Waziri, pamoja na kazi nzuri unayoifanya, nitumie fursa hii kuwapongezeni sana. Leo Chemba tuna vituo vya afya vitatu. Viwili alhamdulillah vimejengwa vizuri, kimoja ndio hivyo tia maji tia maji. Lakini tunashukuru. Na bahati nzuri waziri, tulikwenda mimi na wewe pale Hamai na ukakuta ile hali ya pale na ukuchukua hatua yoyote, japo kauli yako pale ulisema hujaridhishwa. Sasa mimi najiuliza, nimekuwa nikiona waheshimiwa mawaziri mnatembea sana Tanzania hii kwenda kutatua kero za wananchi, lakini juzi nilipokuwa kanda ya kusini kwenye ziara ya Mheshimiwa Rais, nimeona yeye ndo anatatua matatizo hata yale ambayo nyinyi mngeweza kuyatatua. Sasa mnazunguka kufanya nini? Kwa hiyo nilikuwa nadhani ni vizuri mkachukua hatua pale mnapoona kuna kasoro. Kwa mfano pale kwa Mtoro, mtu amepewa tenda ya kutengeneza milango akalipwa milioni 15 zote, hajapeleka hata frame moja. Watu wa Chemba wanajua, ofisi ya TAMISEMI inajua na Mungu anajua. Chukueni hatua. Sisi tukisema hapa na nyinyi pale TAMISEMI kuna majungu yanaletwa letwa sana kule kwamba oh, unajua mbunge Chemba, mwenyekiti wa halmashauri, mwenyekiti wa CCM wanataka posho tu. Posho za nini? Na watu wenu pale TAMISEMI wakishasikia hivyo, sisi tunaomba Mheshimiwa Waziri, undeni tume ikachunguze matatizo ya Chemba. Hatutaki kumuonea mtu. Chemba imekuwa shamba la bibi. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, chukueni hatua. Tulikuomba unda tume, peleka pale ikachunguze tatizo ni nini.
Jengo la halmashauri ya wilaya Chemba, tunaomba mtupatie pesa kwenye mwaka huu. Lakini pia hata mkitupa hizo pesa, hata zile 1.5 bilioni mlizotupatia, yule boya ameshajenga lile jengo, anadai fedha zake milioni 150, halmashauri haina hizo fedha, zimeenda wapi? Hata mkitupa leo, mi sioni faida yake. Hospitali ya wilaya, dakika 20 zilizopita alinipigia injinia mmoja ambaye wanajenga ile hospitali ya wilaya pale Chemba. Wameingia mkataba toka mwezi wa pili. Leo walikuwa wanataka kugoma kuendelea kujenga, hawajalipwa hata senti 5, na fedha mmeleta. Sasa tatizo liko wapi? Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Waziri, chukua hatua. Hii inakusaidia kukujenga pia kwa siku zijazo. Ya Mungu mengi huwezi kujua. Kwa nikuombe sana. Nikuombe sana kakangu, chukua hatua. Leo wanataka kugoma kujenga hospitali ya wilaya kwa sababu hawajalipwa fedha, mmeshaleta. Kuna tatizo gani? Mkataba toka mwezi wa pili, au mpaka wasikie rais anakuja? Kwa hiyo niombe mtusaidie juu ya hilo. Nirudi kwenye vitambulisho vya Mheshimiwa Rais. Hili ni wazo zuri sana sana sana, lakini huko mawilayani operation yake inakwenda tofauti. Baadhi ya watu wanamchukia Mheshimiwa Rais kutokana na baadhi ya watendaji walioko huko wilayani kulifanya hili kama vita. Wewe unawezaje kugawa vitambulisho hivi vya ujasiriamali chini ya ulinzi wa polisi? Nani atakuja kuchukua? Hivi wewe kiongozi unaanza kukurupushana na kina mama, unabeba masufuria ya pilau, unawalazimisha ununue vitambulisho, nani atachukua? Chukua hatua. Na mimi nimpongeze sana kamanda wa polisi.